Kinyume na msimamo wake wa hapo awali kwamba ataongoza upinzani akiwa nje ya bunge, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliwasili kutoka Uingereza leo asubuhi akiwa na ujumbe tofauti. Raila alikiri kuwa amekuwa akishinikizwa na wandani wake kurejea tena katika ulingo wa kisiasa ili aweze kuongoza wanaCORD akiwa ndani ya seneti au bunge la kitaifa, lakini hajafanya maamuzi yoyote.
I have been approached, but I said I will talk sometimes. I've not made up my mind.
Hii ina maana kuwa bado kuna uwezekano wa Raila kutangaza hivi karibuni nia yake ya kutaka kurejea bungeni. Raila alionekana kuthibitisha haya kwa wafuasi wake waliomlaki leo asubuhi katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta.
Kumepambauka. Kumekucha. Ona. Nimesema kuvunjika kwa mwiko sio
Majuma machache yaliyopita, Raila aliandaa kikao na viongozi wa kisiasa na wa kidini mkoani Nyanza, ambapo alishinikizwa kuchukua hatua ya kurejea bungeni na kuupa muungano wa CORD uongozi ndani ya bunge.
The Luo clergy, Council of Elders, leaders and professionals called for a consultative meeting to prevail upon the Hon Raila Amolo Odinga to reconsider his widely stated stand of continuing his role in advancement of good governance and consolidation of Kenya democratic gain from outside parliament and get back into Kenya mainstream politics.
Na ili kuhakiki azma yao, baadhi ya wabunge na maseneta walikuwa radhi kujiuzulu kutoka nyadhifa zao ili kumpa nafasi Raila.
No shortage of politicians are willing to step down for Raila, me included. The situation is, is it what he wants and desires?
Kwa sasa ni kusubiri kuona jinsi Raila atakavyocheza siasa zake, iwapo ataamua kurejea tena bungeni au la. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.